Naitwa Mariana Joakim, naishi Kinondoni. Nilianza kusali kanisa hili la Mlima wa Moto mwaka jana baada ya kuwa na matatizo ya watoto wangu. Watoto wangu walikuwa wanaona wachawi live kabisa usiku. Kwa hiyo ndo nilikuwa nikishika mimba zinatoka. Kwa hiyo nilipoanza kusali kanisa hili, yale maruerue yote yakaisha. Ombi yangu niliandika katika kisanduku. Nashukuru Mungu amenisaidia, nimepata ujauzito mpaka dakika hii haujatoka wala nini. Ni hayo.
Spiritual husband. Toka kwa jina la Yesu.
Anaondoka huyo,
Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
huyo mwingine anaondoka, toka jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Achia, achia. Mwache kwa jina la Yesu.
Chia, huyo mwingine toka, mwingine toka, jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Mwache kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu.
Toka majini mahaba. Toka jini mahaba.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana,
Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ukuguse.
toka.
Shika jina la Yesu.
Wewe unayetoa mimba, unayeharibu mimba, moto, moto, moto.
Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Huyo mwingine jini, toka. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe unayeharibu mimba, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Achia maisha yao, achia maisha yao.
Mateso. Jina la Yesu. Kila spiritual husband.
Wewe unayeleta mateso,
Toka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
toka.
Toka Yesu.
Ewe joka unayekula mimba, joka unayekula mimba, joka unayekula mimba, leo unatoka, toka.
Toka Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Leo kuna kupigwa, leo tunaharibu kazi zako. Ewe roho unayekula mimba, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho unayekula mimba, wewe unayeharibu mimba, tunakupiga leo, tunakuharibu.
Jina la Yesu.
Shika mateka leo, tunakupiga.
Kwa jina la Yesu.
Ewe jini mahaba, ewe roho ya kuzimu,
Jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono yako juu. Kanisa, elekeza mkono wako mahali hapa. Baba, katika jina tunasimama kinyume na roho ya utasa.
kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na roho ya utasa, roho ya kutokuzaa, leo ikawaachie kwa jina la Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Utasa, toka.
Toka ewe utasa, toka ewe utasa, toka ewe utasa. Tunaharibu madhabahu inayozuia mimba, inayozuia watoto, leo tunakuharibu. Toka! Tunapiga kwa fimbo ya msalaba. Achia maisha yake, ewe utasa, ewe utasa, ewe utasa, ewe tumbo isiyoshika mimba, leo sikia sauti hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaongoa utasa ndani yako, tunaharibu utasa ndani yako. Hautakuwa tasa tena, wewe utakuwa mama wa watoto wengi kwa jina la Yesu Kristo. Hautakula mimba, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Amen.
Mimi naitwa Mrs. Neema Gregory Chegere.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa nzuri, ambayo ndio siku ya kina mama. Tumeanza ufunguzi wa kongamano la kina mama ambalo litaanza rasmi tarehe 24 mwezi huu mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Wakina mama wamehamasika sana, kanisa wamehamasika sana na wametuunga mkono.
Naitwa Salome Mtamia.
Leo ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu kwa ibada ya leo. Tumemuona Mungu kwa kweli. Kiukweli tunampenda sana Mama Rwakatare kwa sababu anatuwazia mema kila siku, anatupenda watoto wake, anatufanya vitu vingi sana. Yaani Mungu anamuonyesha maono mengi kwa ajili yetu. Yaani Mungu amempaka mafuta mabichi mtumishi wake Rwakatare, Gertrude Rwakatare kwa ajili yetu. Umeona eh? Kwa nimemuona Mungu kwa kweli kwenye ibada ya leo. Mungu ametenda vitu vingi sana. Ibada ya matunda ino ni mara ya pili mama anarudia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu kwa kweli ambariki mama, ampe maisha marefu. Mungu ambariki kiujumla. Nimefurahi sana ibada ya leo, imenifurahisha sana kwa kweli. Yaani Mungu amenitoa kwenye kiwango ambacho nilikuwa nacho ameweka kwenye kiwango kingine. Mungu akubariki.
Amen. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, naitwa mama nani?
Naitwa Mama Mgeta.
Ibada ya leo umeionaje?
Kwa kweli ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana sana, nimefurahi sana, barikiwa sana. Pia tumepata mbegu ya matunda. Kwa kweli mambo yetu yatakuta kuamka, biashara zitaamka, ndoa zitaamka, uchumi utaamka, mambo yote ambayo yamekufa yatakwenda kuamka. Kwa hiyo tumefurahi sana sana.
Amina. Dada anaitwa,
Naitwa Doris.
umeionaje ibada ya leo?
Kwa kweli nimebarikiwa sana na namshukuru Mungu kwa sababu mambo tuliyofundishwa ni mambo ambayo pia na mimi napenda kufanya, kwa mfano kualika watu kwenye ibada na kupanda mbegu katika nyumba ya Bwana. Nimefurahi sana.
Fiwe.
Amina. Habari za uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Eric Nicholas Uledi.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada nzuri sana. Ni ibada ambayo imejaa nguvu za Mungu, ni ibada ambayo watu wamepokea na wamemuona Mungu na mabadiliko yametokea, wengine wamefunguliwa, wametolewa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni ibada ambayo ni ya kumtukuza Mungu, ni ya kipekee sana.
Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Meshack.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo kiukweli Mungu ameonekana. Ilikuwa Jumapili ambayo watu wamemuona Mungu kwa namna tofauti sana. Ni ibada nzuri, tumemuona Mungu.
Mimi naitwa Mama Masika.
Ibada ya leo umeionaje kanisani?
Ibada ya leo nimeifurahia sana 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 kuliko kawaida. Nimeipenda. Ibada ya leo ilikuwa na upako wa tofauti, maana yake mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Gertrude Rwakatare ameongea vitu vya rohoni sana. Ameongea vitu ambavyo kwa kweli kwa makanisa mengi ni adimu, jinsi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Maana hilo ndio kusudi ambalo tumeitiwa watumishi. Unapookoka lazima uwe na sababu ingine ya kumleta mwingine kwa Mungu, na ndio hilo kusudi ambalo Yesu alikuja duniani. Yesu, hivyo vitu vyote, yani vitu vyote vinabebwa na kushuhudia wengine waje kwa Yesu. Lakini miujiza, ishara na nini, mtu akishampata Yesu, hivyo vyote vinafanyika tu kwa neno la Mungu.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani?
Grace Kela.
Umeionaje ibada ya leo?
Yaani ibada ya leo, yani naweza nikasema kwamba yani siku hadi ibada kila Jumapili inapofanyika inafanyika, yani ni tofauti, kila siku inakuwa ni mpya. Yaani watu wamefunguliwa, wenye mapepo, wenye vifungo mbalimbali, yani ni vitu vingi ambavyo Mungu amekwenda kututendea. Yani tumetoka na nguvu, kila mmoja ametoka na furaha. Ninapenda kama kuna mtu ambaye anakaa tu nyumbani anasema anaambiwa aje hataki kuja, kiwastani anakosa vitu vizuri. Yaani kwa kweli sio siri, tunanufaika vitu vizuri. Hakuna shetani anayetupiga vita tena. Shetani akitupiga vita yeye ndo anaanguka chini na sisi tunasonga mbele. Kwa hiyo huko alipo, kama popote anahangaika na mapepo, anahangaika na shida mbalimbali, yani tunamkaribisha Mlima wa Moto aje kufunguliwa. Na Yesu ni Bwana, ataendelea kumtendea miujiza ya kila aina. Ana shida ya kufunguliwa uzazi, ana shida ya kufunguliwa nani, magonjwa ya kila aina, na kila mmoja anajijua jinsi alivyo. Inatakiwa kwamba asimame kwa hatua, achukue hatua ya kufika hapa Mlima wa Moto na amuone jinsi Mungu atakavyotutendea. Na naweza kashangaa kuona kwamba hey, mbona Mlima wa Moto wanapendeza? Tunapendeza kwa ajili ya Yesu tuliyomshika. Ni Yesu ambaye aliye hai, sio wa michanganyo. Ni Yesu ambaye anayejitegemea kwa kila kitu. Ni Yesu ambaye sio wa kumkokota, isipokuwa sisi tumejikabidhi kwake ili atukokote kwa kila kitu. Maisha yetu tumejitoa kwake, kila kitu tumejitoa kwake, na ndio maana tunanufaika kwa kila kimoja baada ya kingine. Sasa kama ni mtu unaweka michanganyo, ukitafuta jinsi ya kusema kwamba uchanganye huku na huku, Yesu kwa kweli tuliye naye sisi sio wa michanganyo. Ni Yesu ambaye anayejitosheleza mwenyewe, na ni Yesu ambaye alikuwa na store za kila aina, ana store za kufanikiwa viungo vilivyopungua katika viungo vya binadamu, ana store ya kumponya nani, yani hata kama ukiwa na uchizi, ukiwa na yani na kila aina ya takataka zinazokusumbua. Yani Yesu wa Mlima wa Moto ni Yesu ambaye anayejitosheleza kwa kila kitu. Na tuna wachungaji wazuri, mchungaji wetu ni mzuri, ni mchungaji ambaye hajali mtu ana fedha hana fedha, lakini anamkumbatia na anampa faraja, anamfariji kwa kila kitu.
Lakini ni wewe mwenyewe utakapochukua hatua ya kusimama na kujikabidhi kwake, sio kwamba uje halafu kuna vitu vyako vya ajabu. Kwa kweli Yesu huyu tulio naye hutamuona na hutamjua na utaondoka jinsi ulivyo, utaendelea ukilalamika, lakini sisi tunaendelea kunufaika.
Amen, amen.
Ibada zote za Mlima wa Moto huwa ni ibada moto moto. Sasa tunabarikiwa sana katika kipindi cha sifa. Waimbaji Joy Bringers na Epic Choir tunabarikiwa nao sana, na tunaomba sana kama Praise Power nyimbo zao nyimbo za kwaya zetu hazirushwi sana sana katika nani, zikirushwa tunazipenda, tunabarikiwa nazo tukiwa majumbani mwetu. Kwa hiyo tunaomba Praise Power wanapokuwa wanarusha hivi vipindi vingine, basi hata hizi nyimbo za Epic Choir na Joy Bringers wao wanazirusha, maana ndo chakula chetu hapa hapa, na nyimbo za Epic Choir na Joy Bringers ndo nyimbo zetu. Kwa hiyo hivi vingine vinavyo tunavyodakia, japo zinavyo vinainua, lakini hatuinuliwi kama tunapopata viumbe vya nani nyimbo za hapa. Kitu kingine ambacho tunaomba katika Praise Power, tunaomba mahubiri. Mahubiri. Unakuta kama mimi huwa natembea na mahubiri. Kazini kwangu ni mahubiri, napenda sana mahubiri. Sasa unakuta mahubiri kama ni mchana na yatafuta kwenye redio zingine. Katika redio yangu mahubiri yanakuwa hayamo. Ninaumia sana. Maana redio inanisaidia. Maana nikisikiza kama mama anahubiri au mtumishi wa Mungu wa kanisa la hapa anahubiri, ananisaidia kwa wale majirani wanaokuwa wananizunguka katika kazi yangu. Kwa hiyo nawapenda sana, ibada zetu ni nzuri na sisi tunazidi kuwa Mlima wa Moto na hatutaondoka Mlima wa Moto, tuko hapa hapa katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu amkumbuke mama yetu Gertrude Rwakatare. Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ya tofauti, ilikuwa ibada yenye upako, ilikuwa ibada ya kubariki watu, ilikuwa ibada ambayo na hakika kabisa imefungua mbingu na Mungu ameonekana. Ibada ya leo watu wengi wamefunguliwa, ibada ya leo watu wengi wamebarikiwa. Tunamshukuru sana mchungaji kiongozi, askofu wetu, kwa maono ambayo kila siku huwa anatuletea, yanatubariki.